Amen.
Amen.
Na kwa tuna sauti moya ya kusema mimi kitu kimoya tu watu watachokaka tu ni kia kusema Yesu ni Bwana. Hiyo tu ndio kitu nasemaka. Sema kwanza Yesu ni Bwana.
That's the only word I say.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Kile nasemeaka ni hiki. Mimi nilikombolewa pagumu na njo kwa maana kazi ya Mungu najitowaka najitiakamo hata bikuwe nguvu hata bibambe bibambe, niwe na njala sina na njala, mimi naingiaka tu. Njo kwa maana position yangu sitenkaki, na kwa mwingine ataona position ile niko hapo asema ni mambo ingine, lakini namgusa Mungu munguo pale tutaachania pata waka moto. Na weye jua pale alikulokota na pale alikutosha, uwe na muita jina moya, uwe nasema msemo moya, awe na kusikia, sababu maandiko nasema mzuri, kule alitoka anajua pale alilokotwa. Mungu anatoshaka mtu kuvumbi akamweka kumeza. Hata kama ulikuwa mtu batu hakuna wa kukusaidia, ye akishaitika hakuna ula tapinga. Hiyo ni jambo uwe naweka mwakili na mwekima kusema filimbi ya Mungu ikilia, hakuna kinachozuia na kinachofunga mabadiliko. Maandiko nasema hivi
The word says this.
katika kitabu cha Isaya sura yake ya 43 mstari wake tutaanzia pa 18 tutaishia kwa kwanza pa 19,
43, 8.
na kwangu nitasoma kwa kwenda haraka katika Kiswahili. Nasema hivi, asema usikumbuke maneno ya kwanza, wala musifikiri maneno ya zamani. Tazama, ninafanya neno jipya, sasa litachipuka, hautalijua? Nitafanya njia hata katika jangwa na mito jangwani. Huyo ni Mungu wako anasema. Maandiko nasema mzuri,
The Bible says this.
maandiko nasema hivi,
It says this.
asema usikumbuke maneno ya zamani,
Remember not the former things,
wala usifikiri mambo iliyopita, kwa sababu nimefanya vitu vipya tena kwa maisha yako.
because I will do new things again in your life.
Sikia nikwambie,
Listen, let me tell you.
kuna shida ile tunayo ndani ya maisha yetu,
There are some problems that we have in our lives.
kushindwa kupata na kuongezeka na kuendelea,
Lacking to prosper in life
haitokani na bulozi wa kwetu,
is not because of our family wishes,
haitokani na batu wenkuwa pembeni yetu,
not because of the people around us.
lakini inatokana na sisi wenyewe.
It's because of ourselves.
Naona uyanielewa, utanielewa tu.
I can see you haven't understood me, but I think you understand.
Sikia nikwambie, maandiko nasema hivi, kama tuliamini na kama tunaitwa watoto wa Mungu wa Kristo ni kupitia imani,
If we believed and called the children of God, it is through faith, by faith.
na imani ilitokana ni kubadilisha akili yako na kujitosha mumutu wa zamani ili uwe mtu mpya.
And faith, it is by you changing from the old person to a new person, changing your mind.
Na njo kile kitu kilitufanya sisi leo uitwe Mkristo na uitwe mkamilifu.
And that's the thing that's made us to be called Christians.
Maisha ya Kikristo
The life of a Christian,
ni maisha, inakuwa maisha ya kufata na kutenda kufatana na hali ya Kristo.
it's a life that you will be walking in the steps of Christ.
Asante, mbarikiwe tena.
Amen.
Amen.
Maandiko nasema hivi,
The Bible says this.
asema msifikiri maneno ya zamani.
Do not think of old things.
Kwa nini nasema maneno ya zamani?
Why did I say old things?
Kwa sababu Mungu anajua
Because God knows
kile ulichoangukia na kile kinachokuvunja.
why you are falling down or why you are not going Forward.
Sio maneno ya sasa, lakini maneno ya zamani.
It's not the new things, but the old things.
Ndoa inaharibika, sio maneno ya leo, ni maneno ya zamani.
Your marriage is destroyed. It's not the new words, but the former words.
Mtu anaharibika, sio maneno ya leo, ni maneno ya zamani. Mtu ataamini, lakini ana maneno ya zamani ndani.
A person will believe, but he is still have those words of old.
Mtu atasoma neno, lakini ana maneno ya zamani ndani.
A person will read the Bible, but he still have former words.
Maandiko inasema,
The Bible says this.
asema nitabadilisha mambo ya zamani, itapita, nitafanya mambo mapya. Nitafanya jangwani mtakuwa kisima cha maji, nitaweka mito. Sikia nikwambie, ya zamani inafanya mtu achoke na kuregea na rudia nyuma, kuvunja usiendelee na usipande. Sio maneno ya leo, ni maneno ya zamani. Ataweka mahali pale hapakuwa kitu panakuwa kitu.
He shall put where there were nothing and put something.
Ni kwa sababu anajua kusema maisha ya zamani hakukukua kitu.
It's because he knows that the life of old there was nothing.
Na alisema sio kwa mwingine, lakini alisema kwa ule mwenye kuishi, kwa sababu maandiko inasema asema kunakuwa matumaini kwa ule mwenye kuishi tena. Hiyo siku ya leo
That's why today
nataka kusema na wewe,
I want to speak to you.
mambo ya zamani nilisema ni nini? Sina ya magharibi ya leo
The theme of tonight,
inasema hivi:
it says this.
usiangalie makosa uliyotendewa wala makosa uliyotenda zamani.
Do not look at the things that which you did or the things that people did to you.
Sikia nikwambie,
Let me tell you,
wakati unapoangalia nyuma
by the time you are looking behind
na wakati unaposikiliza vya nyuma,
and by the time you are listening to the words that are coming behind you,
ni wakati unaporudilia pale ulitoka,
that this is the time that from the place that you were,
na ni wakati unaenda kuishi tena maisha ile ulitokako.
and it is the time that you go back and live the life of old.
Sikia nikwambie,
Listen, let me tell you,
unabii moya moya ulipewa wewe
the same prophets that you were given,
na alama ilianza kuonekana kwako
the same sign that was shown unto you,
na maajabu ilianza kujidhihirisha kwako,
and the miracles that were happening unto you,
lakini ilifukuzwa na mambo uliyokumbuka. Tambuka. Maandiko nasema hivi,
The scripture says,
wakati maandiko ilianza kusema,
by the time the scriptures were saying,
ilijua kwamba Israeli katika jangwa alikumbuka mahali kule alikotoka,
it knew that Israel in the wilderness, they remembered where they came from.
na alijua kwamba kinamshindisha kuishi makubwa ni kwa sababu alizoea kuishi dhambi, akuzoea kuishi utakatifu. Na kitu kinakufanya usiishi utukufu na utakatifu wa Mungu
There's something that is making you not to live the glory of God.
ni kitu kile unachotambua na kurudilia.
It's the thing that you are seeing and still going back in it.
Nashuka. Maandiko nasema hivi,
The scripture says,
asema nyama
it says the beast,
nyama alitambua Bwana wake,
the beast saw the master,
lakini mtu akutambua Bwana wake. Haupashi kukumbuka dhambi uliyopitia wakati unapata wokovu.
You do not have to remember the sins that you passed through when you received salvation,
kwa sababu hakuna alama yoyote ya kimwili inayoonyesha kwamba dhambi zako zimesamehewa, lakini alama kubwa itakuonyesha kwamba umesamehewa ni wakati utaacha makosa yako na kuisahau.
But
Ndiyo alama inayomaanisha hapo. Bwana atubariki tena, naongeza tena. Kwa hiyo Israel
may the Lord guide Israel,
wakati alifika pa kutambuka,
by the time he reached, it was by the time Israel was crossing,
akasema siwezi kuimba mwimbo mpya wakati ningaliki mwinchi ya butumwa.
Israel said, I can't sing a new song by the time I'm still living in Country of slavery.
Na wakati alitambuka kutoka mwinchi ya butumwa akaenda ng'ambo,
And by the time Israel crossed from the country of slavery and he crossed to the other side,
akukumbuka mazuri Mungu alimwambia, lakini alikumbuka makosa ile alikuwa anaitenda.
Israel couldn't remember the good things that God told him, but Israel remembered the sin that he did in slavery.
Na wakati njaa ilimupika, alikumbuka makufa na kuzikwa kule alikuwa nazikwa. Kwa hiyo
And by that,
kuna jambo unayokumbuka wakati ile magumu inayokupata uko ndani ya Kikristo. Maandiko nasema mzuri, asema usikumbuke maneno yale uliyoacha zamani, wala usiyafikiri, kwa sababu Bwana Mungu wako alikutosha katika utumwa na akakuleta mahali ulipo, na mahali ulipo ni mahali penye baraka yako, ni mahali penye misingi yako, ni mahali penye utukufu yako. Israel kutambuka kwake, alitambuka ili kuishi utukufu na kuishi bukubwa, kuishi majabu na kuishi misingi. Lakini kutambuka kwake akutambuka ili kuishi kile kenyewe balimwambia, lakini alitambuka akaenda kuishi kile alitokako, na kinamfanya anakuwa mtumwa. Nilisema ukitambuka usirudilie zambi kuikumbuka wala kuiwazia. Kama unaangalia huyu mwanamke aligeuka kuwa chumvi kwa sababu alikumbuka busharati alikuwa akitenda Musodoma na Gomora, akasema mimi sitaacha buzuri fanya aishi mubutumwa, na ilimfanya aishi mukamba na akaitikia. Leo kuna zambi ambayo unakumbuka na unawaza, utaelewa kitu kimoya, kwa sababu maandiko inasema mimi nitaweka maji, nitaweka kisima, nitaweka kila kitu, lakini kuna shida inayotuzuia tusikunywe maji mumwamba, inayotuzuia tushiishi kile kietu. Maandiko inasema Israeli akasema kama hatufanyi ndama, kama hatutengenezi kimungu, Mungu atatuingilia na atatuharibu, atatuua.
Mungu wa Mwejipt.
Sikia nikwambie, mwanzo wa zambi hautokani na mtu mwingine wala na maisha mtu mwingine. Mwanzo ya zambi inatokana na weye mwenyewe na mipango yako na matayarisho yako. Haiwezi ikaanzia nje iye ingie ndani, inaanzia ndani inatoka nje. Butumwa habwanzii nje, bunanzia ndani na bunatokea nje. Bukubwa bunanzia ndani, bunatumika ndani na bunatokea nje. Kinachotuua na kutuharibisha, kwa sababu ndani mwetu kuna maandiko kwenye mioyo yetu inayokumbuka zambi, inayokumbuka maovu, inayokumbuka utumwa.
Amen. Amen.
Sikia nikwambie, huyu mtu alisimama akapigana vita, akaua batoto ya Mungu sana, akaribu vita mingi sana, lakini wakati alipoamini alisimama, ni kwa sababu ya kuokoa nafsi.
Amen. Amen.
Akukuja tena kwa sababu ya kuharibu nafsi. Sikia nikwambie tena, tunashindwa kupanda na kuendelea kwa sababu tunataka sisi tuonekane na tusikilike, tuwe na haki na raison. Sikia nikwambie, la surebla maandiko nasema hivi mira ploide kosamante replaideka. Kama unasoma kitabu cha Mathayo, Mathayo chapitre losia de kos, Mathayo chapitre 6, kama unasoma verset 11, maandiko nasema hivi, asema utusamee sisi leo, asema chapitre 6 verset 12 anasema hivi: utusamee deni zetu kama sisi vile vile tunavyosamee wadeni wetu. Acha nikwambie, kusamee zambi akutokani na ingia hapa kwa sababu uelewe, usiwe na tena, usiwe na kumbuka zambi na maovu na kuita uovu wakati Mungu alishakutengeneza. Hakuna mtu atakuya kukuambia mama, umetakasiwa na uko safi. Bongo anako. Tangu mwanzo wa Biblia mtu aendeshaki na kutengeneza mtu mwenzake kwa kumsafisha, lakini mtu wakati yote bumutu ukitumika anaoneshaka mabaya na anaoneshaka maovu. Nasema juu ya nini? Nasema kwa sababu imani ya batu ilishaharibika, abatambui wakati gani Mungu alibaitika akabatakasa na wakati gani Mungu akubaitika hakubatakasa, na njo inafanya hata akitubu haitiki kama alitubu, akihurumiwa haitiki kama amehurumiwa. Ndani ya nyumba mutu bawili beko ndani, lakini huyu anataka mwenzake amulombe buluma ndio ahurumie pale, au yakuwa Mkristo. Nasema tena, au yakuwa nani? Mkristo. Kama uko nachunga mwenzako akuombe huruma njo umhurumie, au yakuwa Mkristo. Weye na bapagano munjia moya, amuyachana bado. Weye ungaliki unafungwa kukamba ya mupagano, kwa sababu na mupagano naye akiomba huruma hataitika. Nakwambia, maandiko natufundisha Mungu utusamee makosa yetu, deni zetu, kama vile gisi tunavyowasamee wenzetu. Sikia nikwambie, kama balisema sisikii neno inasema hivi, Baba tunakuomba huruma, vile tunakuomba huruma utusamee, sa vile benzetu banatuombaka huruma tunawasamee. Haikusema vile. Narudilia tena, Matthieu chapitre 6 verset 12, utusamee, asema utusamee deni zetu kama sisi vile vile tunavyosamee wadeni wetu. Ndani ya nyumba yenu muwe watu wa kuhurumia, sio watu wa kukumbuka, sio watu wa kuwazia na kuazamiria. Hakuna kitu kitaendeka ndani ya maombi. Kama uko naomba, msiwe kitu kinachokumbuka, kinachozamiria, hautaendeka na utafanya chochote ndani ya maisha yako. Tufundishe watu watambue wakati Mungu anabahurumia na wakati Mungu ayabahurumia. Tufundishe batu kutoka muzambi, lakini tusikaripie batu basifanye zambi. Ni vitu viwili viko tofauti. Mtanielewa kitu kimoya. Bwana asifiwe tena. Hii message batu wanashindwa kuielewa, utanielewa kidogo. Kuambia mtu aache zambi na kufundisha mtu atoke muzambi ni vitu viwili viko tofauti, lakini kile Bwana anachotaka ni kutosha mtu kuzambi, kumupeleka kuusafi. Kutosha mtu kuzambi ni kazi kubwa ile inatakiwa mtoto wa Mungu aifanye. Njo kwa maana maandiko nasema mkimtoa mtu yeyote kwenye zambi, pale unakamata, unasafisha na unaharibu zambi mingi, unaokoa batu bengi, kwa sababu ile zambi haitatendeka. Kuna mtu ni mwizi, anaiba kwa sababu ana chakula. Ule mtu usimkaribie, acha zambi. Ule mtu utafute ufanye kitu kimoya. Merialos, nitasoma kitu kimoya ili tupate kuelewa na Mungu atuwezeshe tena, ili tusiwe tuna ili tuokoe taifa mingi na taifa mingi isikamate kupotea. Kama taifa mingi iko napotea, mtu wa wenyewe tangu alianza kuomba eko nasema sijui kama Mungu alishanyurumiaka wala Mungu ayanyurumiaka. Mutu ajui, mutu mzima ajui kile eko naomba, Ajui kile eko nafanya, lakini eko tu. Msamaha aliomba mara mingi mpaka bengine wanasemaka, manake hii vita niko nayo na magonjwa niko nayo ni mpaka ile zambi. Na utamwambia mtu, mama, fanya nikuombee, na wakati utaanza kumwombea, lakini usikuwe mbio sana kuangalia kwenye zambi, kuwa mbio sana kumutosha kwenye zambi, kwa sababu hata ile magonjwa ikiishi miaka mingi, ni mtu mwenye mtumwa huyo. Hasa mtumwa eko karibu sana na kutenda uchafu, na kuna ule atamutosha na kuna ule atamsaidia. Kuna mizigo inayolemea batu ndani ya butumwa, haistahili kumukaribia kama mchungaji, inastahili kumukokota, kumuonesha wema wa Mungu, na akijitambua kuwa hapa njobu Mungu mwenyewe pale sasa mukaribie. Njo kwa maana mchungaji ana bakora ya hivi ya kujikunja hivi. Hii bakora ina kazi yake. Wakati ile kondoo haiko, iko mbali, inatafutikana, hatatumikisha aka hakuna mambo ya kamba, ni kufukuza, na kondoo atamweka mshingo. Akimweka mshingo, anamkokota mpaka anamupeleka. Akimfikisha, anasema huyu kondoo alikuwa mwenye kupotea. Kama alikuwa mwenye kupotea, anamfundisha mema na kumpeleka mahali, lakini asiposikia na asipokuwa mwelewa, asipokuwa mtu mtiifu, alafu ile bakora inabadilishwa, inabebewa huku ng'ambo kwenye kunyoloka, na ile sasa anatumikisha kupiga sasa. Lakini kuna andiko inayosema katika kitabu cha Yohane, fungu la Biblia, nitaenda mbali sana, ila nina kitu natafuta kusema. Maandiko ikasema katika kitabu cha Yohane, Yohane sura yake ya 7 mstari wake wa 52. Jean chapitre 7 verset 52 anasema hivi. Tuanzie tu pa 50. 50 alisema nini? 50 alisema hivi. Nikodemu akawaambia, yule aliyekuja kwake kwanza usiku akiwa mmoja wao, akasema, Torati yetu inahukumu mtu mbele ya kumusikia kwanza na kujua maneno ambayo anayoyafanya. Tunaishia kwanza pale 50 tu, 50 na 51 inatuishia, inatusaidia. Asema Torati yetu, akasema, inahukumu mtu kabla ya kumuuliza. Nasema juu ya nini? Juu we na mimi tuokoe mtu asikuwe karibu na baraka yake, lakini hakumbuke maneno ya zamani na afikiri maneno ya zamani. Nasema kwa sababu ni kazi tulipewa. Bamingi banapendaka kuitwa niko intercesseur, lakini apendi kuokoa taifa. Anajua bu intercesseur ni kuomba tu, lakini hawezi kuita mtu na kumkaribisha kumbele ya Mungu. Intercesseur atafanya evangelisation, intercesseur ataombeana, intercesseur atatabiri, intercesseur atafanya kila kazi ataifanya, kwa sababu un intercesseur ni mtumishi wa kweneana. Hakuna mtumishi wa nguvu kama ule mtumishi anatoka mu intercession.
Amen. Amen. Amen.
Mtumishi yote ule akupita mu intercession akuaki wa nguvu kumaombi, na hautamwonaka niliona, nilisikia, nilitabiri, nilifanya hivi. Atakuwa ni wakimya tu, akifanya makubwa ni kuhubiri tu, hivi vingine hawezi akavifanya kwa sababu akuwa muombaji. Lakini muombaji ni kazi yako, na ukianza kuokoa taifa na hatua na neema inaendake na panda inaongezeka.
Amen. Amen.
Bwana anasema sisi tunahukumu mtu, tunahukumu mtu, hatuyauliza. Kuna maneno natakiwa we na mimi tuingie na tuanze kutafuta kondoo, tukaribie kondoo, tusogelee kondoo, tuishi pamoja na kondoo, tutambue nini kinachotesa kondoo ili ibarikiwe na ili ifunguliwe. Kuna jambo nitakupatia ya kusema mtu aina mtu wote mpaka atubu njo afunguliwe. No, Kuna fundisho moja nilipataka, nabii mmoja alikuwa anafundishaka, hii si sababu yake mkichwa kyangu na hiyo kele yake ilikuwa zamani sana pale tu mimi naanza kazi ya Mungu, akahubiri akasema kufunguliwa kwa mtu na deliverance ya mtu kwanza haianzaki na imani ya mwenye mgonjwa. Ile tuielewe, haianzaki na imani ya mwenye mgonjwa, never. Inaanzaka kwanza na imani ya weye mwenye kumuombea. Kwa sababu gani? Nitakupa mfano. Nilisemaka mnaweza kuomba mkanisa ben kusimama kuongoza makanisa, ule ashakuongoza hapo, wale washatumikia mkanisa ataelewa hiki kitu, na mama bamingi wanakiua. Utaona mnaomba maombi ya nguvu sana, mnatangaza na madeliverance inafanyika, mnafanya yote, me utaona mtu kumwisho tena anasema papa mnyombeeko tena, kumwisho anakuja tena mnyombeeko tena. We mama, hii maombi yote tuliomba manake haikufanya kitu. Tatizo sio umombee tena, lakini mambo ni juu useme masemo haisikie. Kusema baliniambia nitapona, baliniambia nitapona, hiyo tu. Tukuwe na misemo ya kufungula taifa, sio misemo ya kuua taifa. Kuna taifa beko narudilia pa milango na banaona kila kitu ni kibaya, ni kiovu, ni bafungwa, ni batumwa. No, sio siku yote kama mtu akusema kwa lugha alitenda zambi, never. Kama mtu akutabiri alitenda zambi, hapana. Kama mtu akuimba alitenda zambi, hapana. Kuna kwa wakati mwingine mtu anaweza kuwa wakati pale anafikia kuna hatua ingine na kuya kusimama ili aendelee, lakini kama amumusaidii, amumuokoi, mtu mwingine anachokaka bila hata kutenda zambi, anaikala tu bila hata kutenda zambi.
Amen.
Kuko batu alishabiacha, hakutenda zambi lakini anabiacha tu, anaikala sasa, mimi nabiacha na hakuna zambi yoyote.
Amen. Yeah. Amen.
Lakini ni kazi yetu sisi. Sina ya siku ya leo, usikumbuke maneno ya zamani wala usiyafikirie tena. Kuna mtu aliyekuumiza, usichunge akuombe msamaha, lakini ule mtu we msamee tu, akuwe mzuri, akuwe mubaya, aseme vitu haviendeki, vitu havikamatiki, we msamee tu, kwa sababu uliumbiwa kusamee, au kuumbiwa kuleta vengeance, na kile kitu kinatuharibishaka na kutuua wakati baraka yetu inafika.
Amen. Amen.
Unakumbuka yaliyo nyuma. Baraka yetu, kumbuka, haiombi mtu mwenye makosa ya kukumbuka makosa mwenzake, wala mwenye roho ya vengeance. Haina momo baraka yetu itakushinda na utasema nilitenda zambi. Sisemei acha zambi, lakini nakwambia usikumbuke makosa uliyoyatokea na usiyafikirie tena, kwa sababu leo mi nasema kama mpakaliwa mafuta wa Mungu, leo mi nasema yeyote aliyeamini na kuitika ametubu zambi yake yote, na Mungu amemkubali na Mungu amempa neema ya kuwa mtakatifu. Maandiko inasema bapagano bakamini Mungu.
Amen.
Wakati baliamini Mungu, bakagusiwa na roho ya Mungu, balianza kutabiri, balianza kusema kwa lugha. Lakini Paulo ule mwenyewe alitupa na anatufundisha kwa wakati mwingine tunakuwa iki tuko sisi. Ule Paulo akaenda akabambia, kwa sababu amuyatairiwa mweye, amuyatairiwa mweye, njo kwa maana hamutaingia ufalme wa mbingu. Bakasema nyeti, sisi tunasema kwa lugha, Bwana ametukubali sisi, tunatangaza jina la Yesu. Ile renyo ilikamatikaka mpaka bote walitembea, mpaka walienda bote baokusanike baongee juu ya ile jambo, na bapagano wanasema bongo, sisi tulishaokoka. Simamia imani yako, usikumbuke bila ulitoka hako mama, utageuka chumvi. Mungu alishakutosha, alishakuweka quelque part, lakini unaanza kukumbuka, oh, juu nilifanyaka hivi, ndio pale maumivu iko na zidi. Usikumbuke, sema hii maumivu kama inakuya haina juu ya ile zambi, iko naenda inatoka, haitabakia hapa. Maandiko inasema balikala Na Paulo alisema mweye munatakiwa kutairiwa, batu bakubwa batairiwe, bitu vya nguvu sana. Lakini Jacques Yakobo akabambia tufanye kile Petro alichotuambia, tubaamuru tuna tubagize bafanye mapenzi ya Mungu tu, tupeleke kondoo ifanye mapenzi ya Mungu tu, itengeneze njia yabo tu, bamutambue Mungu wa kweli tu, bamuishi Mungu wa kweli tu, lakini tusibafanye bakumbuke maovu na mabaya ile balikotoka, kwa sababu misemo yetu, matendo yetu, mwenendo yetu na zamiri zetu na mipango yetu itafanya bibi uko naye munyumba anakumbuka, kumbe ningebakiaka tu ndumba, kwa sababu mi sione kile niliolewa. Jua ule bibi ulioa ni okovu wa kwanza. Mungu yuko nakubalula, ulishaokoa mtu. Ule bwana uko naye akuwa naomba, naanza kuomba, ni mtu mmoja ulishaokoa, lakini usimfanye arudie kule alitoka, umwache aendelee, apande, aongezeke. Njo kwa maana bamama na bashauriaka sana, kama bwana yako aombaki au akuyake mu groupe d'intercession, mambo wanakosana mu groupe d'intercession, we unaenda kupeleka kwako, njo bali nani, njo batumishi walifanya. Kesho ataukataza kuya kuomba huku, na kisha utaanza kusema balisha nikataza, sijui kama ni nini. Wewe njo ulianzaga kupeleka mambo ya umu, napeleka ya umu itengenezewe umu umu.
Amen. Amen.
Bwana yako asisiki.
Amen.
Muombaji ni mwenye siri. Kama unaambiwa kitu kibakie kwako, kama ni kwambia mwingine, muombaji mwenzako mwambie, hapana uambie ule aombi. Hata kama mko nalala naye fashi moya, naye anaombaka, akikuwa anaomba fasi ingine ni jesi ya fasi ingine, umwache aendelee kwanza kule, asijue vya huku, kwa sababu ni vita unayoingiza isikuje kubomoa na kuharibu na kuzambarisha mipango ya Mungu. Maandiko nasema niliweka na nilishafunga kisima ndani ya maisha yenu.
Amen.
Alishaweka kisima ndani ya maisha yenu. Usikumbuke kule ulikotoka, usikumbuke kule ulikotoka. Nitaendelea kusoma maandiko ili tusaidie sana. Narudia Muisaya, Esaïe chapitre 43 verset tutashuka, tutaanzia mu 20 mule, tutashuka tumsikie vile gisi anasema 20, anasema nini? Esaïe 43 verset 20 anasema hivi: nyama za bon, nyama heshimu mbweha na mbuni, kwa sababu ninawapa maji katika jangwa, mito jangwani, kunywesha watu wangu wachaguliwa wangu. 20 anasema, narudilia tena, nyama za mbongani watanisifu, mbweha na mbuni, kwa sababu ninawapa maji katika jangwa, mito jangwani, kunywesha ubanywishe watu wangu. Asema wachaguliwa wangu. Aba bote ni bachaguliwa ba Mungu. Batoto yako wale uko naishi nabo munyumba ni bachaguliwa ba Mungu. Abana bampushi. Kama banakosea mwe bampushi mwe. Abana bampushi ni bachaguliwa ba Mungu. Vile vile banakosa na we unaweza ukakosa. Vile vile banaharibisha na wewe unaweza ukaribisha. Bamama banafanyake kona verre ku mikono inamuponyoka mpa inapasuka. Siyaonaka mtu anamupika wala anamchambula. Kimya atalokota na kulokota anatupa. Lakini kama mtoto anamuponyoka na lupi lunafuata, angalia mikono yake kama itakuwa pa kofi mwaka bambi, na akifuata na kulia unaongeza na kuongeza, fimbo inaongezeka, unamrudisha mtu awazi kule alitoka, kile alikuwa anatenda, kile alikuwa anafanya. Tukumbuke, tusiwe tunarudia kule tulitoka na kile tulikuwa nafanya. Nilisema katika kile Bwana alisema kwangu, mwaka yote mzima ni wakati wa kutimiza neno la Bwana, haina wakati wa kufanya mzaha. Natambuka, maji iko pembeni yako, kisima kiko pale, lakini banasema ubanywishe taifa yangu, ubanywishe. Sikia nikwambie, kuangalia nani anakunywa bila vikuangalii, Nani anavala bila vikuangalii? Nani anafanya hiki bila vikuangalii? Maandiko nasema usiangalie kuume, usiangalie kushoto, usirudie nyuma, we wende mbele. Pale pa kisima huko juu ya kushota ni kutumikisha nguvu. Maandiko inasema nitamipeleka mujangwa, kisha nitamiingiza Mkanani. Bengi beko mubaraka yabo, hapa tuko nasema beko mubaraka yabo, hapa tuko nasema bengi ule mtu alianza kutafutaka banaongeaka naye, hapa tuko nasema kile kitu balikuwa nakyo lazima beko nakyo, hapa tuko nasema maombi yote ile balianza kuomba beko nayo, hapa tuko nasema shida ni moya, beko nakumbuka kule balitoka, beko na wazia maneno ile balitoka hapo. Iliyopita uyache ipite, zambi ya zamani uyache ipite, isisimame tena na isionekane tena, isisikilike tena na isifanike tena. Maandiko inasema tuliuzishwa kwa kuonewa na tunaishi katika utumwa, katika bifungo. Sikia nikwambie, zambi ingine sisi tuko nenda kutubu ni kifungo kile tulitupwamo na tukaitenda, kwa sababu niko mfungwa. Lakini utaona mtu akutubu chochote ila kuisha kupata deliverance na ile zambi hawezi akairudilia. Taifa ya Mungu, batoto ya Mungu, tulamushe bale balilala kwa kubaonesha njia ya Bwana, kwa kubonesha mazuri ya Bwana, ile tutafanikiwa, kwa sababu ni jambo njema na misingi, haiko jambo ya kuangalia nyuma. Nasema kitu kia pili, juu ya kuendelea na kupanda, bukubwa banabutumikiaka, banabutafutaka. Bukubwa abutokaki mu masemo bure tu. Maandiko nasema maneno ya Mungu haiko tu juu ya misemo bure tu, lakini iko ndani ya uwezo na ndani ya matendo. Uwezo na matendo inafanya maneno ya Mungu. Wakati uwezo unakuwa na matendo inafanyika, neno la Mungu inatimia. Sio tu kusema tu, sio tu kuwaza tu. Kitu cha kwanza usikumbuke. Kitu cha pili, uko pa kisima, nasema na wewe, uko pa baraka yako, uko mkana, yua kya kufanya ili baraka yako ikuishi, kwa sababu baraka yako inakuelewa we moya tu, haibaelewi batu bengine na iwezi kubapokelea batu bengine. Baraka yako never haitabagusaka. Njia mulingia Farao, mwingine hawezi kwenda kupitia munjia Farao alipitia, kwa sababu Farao ana hali yake na matendo yake na mwenendo yake. Njo kwa maana Mungu aliweka achanisho kuanzia bifugo vya Israel na bifugo vya Farao, anabiweka njia ya Farao, mwe msipitie mo tena. Kuingia tena pa kuingia mu Mer Rouge, hii njia nafungula juu ya Israel, we Farao usiingiemo na weye, kwa sababu maisha yako ya Mumisri ni njia yako, ni mipango yako na kila kitu ni kyako. Usikalemo tena, ili uishi baraka, ili uishi manema. Weye toka wende kwako, naye umwache. Kilimuisha Farao sio kwa sababu Farao alibafuata, kwa sababu Farao alikumbuka maneno ya zamani, ila alianza kubatendea, akapenda tena ende abatendee kule beko naenda, na njo kile kitu kilimuua na kilimuvunja. Kinakuwaka weye, haina kusema ni kile weye unawazaka na kupanga kwa mtu mwingine na kwa maisha mtu mwingine, njo kinakuwaka kinakupotezaka, sio baraka yako na kufungaka. Kuko batu tunasemaka ni baovu, ni babaya, na tunabatayaka ni batenda zambi, lakini beko naendelea. Njo kwa maana nabii moya alisimama, please the 450 prophètes Baal, akasimama akasema ni Mungu wala ni Baal aonekane. Leo watoto ya Mungu, mtu akisema mlozi aniweze, anasema ni kiburi. So napenda tuogope wachawi. Tukisema Bwana alisema, oh, ni kiburi, ni majivuno, mutulie. No, mwanze kuangalia maandiko inasema kwa kinywa yako kile utasema Njo kile nitakupa. Hauna mkia, hauna wa nyuma, lakini uko kichwa, uko wa mbele. Inatokana na misemo yako, inatokana na mipango yako. Kama unasoma maandiko leare la kutabrea sumara plia kuramante libosh, Paul anasema meria loka praidelos katika kitabu meria suka proide kamikerible nasikia maku praideleades ishe proide mianta laboshike manama ikere ploi karale kanti laboshite sebria kantelia toreblos. Maandiko nasema kitabu maikarole simaideka kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 20 mstari wake wa 7, mstari wake wa 7, maandiko nasema nini? Maandiko nasema hivi, Paul akasema mimi nina mwiba ndani ya juu ya bavu yangu, na ile mwiba kwa sababu ya majivuno juu ya maufunuo napokeaka na bitu mimi nafanyaka, ile majivuno nikijivuna njo nanifanyaka malaika wa shetani ananipiga kofi na mimi naanguka tena, namulilia Mungu hata mara tatu anitoshe kile kitu. Usome pa ile fasi utasikia. Lakini Mungu akaniambia budhaifu bwako bunaenea, njo mule najitukuziaka. Sikia nikwambie, kuna jambo unatakiwa ufanye kama budhaifu kwako ili Mungu ajitukuzie pale. Kuna batu ni bapagano, lakini anasemaka mimi mlozi hawezi kuniloka, mlevi, mimi mlozi hawezi kuniloka, wamutanichezea na amumwitaki na murenyo mnamsogezaka mbali, lakini hautaona wanagusa wake na bakigusa wake akalokota mpanga, anasema ule tu alipima, hautakucha leo, na utasikia mutu habamukamataki tena, banamwachaka. Juu ya nini? Kwa sababu ni decision. Hakumbuki kula litoka, lakini anaendelea. Apendi kile kimwangushe, anapenda kile kimupandishe na kiongezeke. Leo nasema na wewe uko pa baraka yako, usiangushe mtoto yako akumbuke mabaya wakati unatambuka kuingia mubaraka. Ushangushe bwana yako wakati unaenda kuingia mubaraka.
Amen. Amen.
Maandiko inasema kwanza, maandiko ilisema nini? Ilisema hivi, kama mke wako alitenda zambi ya busharati na kisha alitoka mnyumba yako akafanya ile uzinzi, wanasema wakati wei utaitika kumsamehe na kuikala naye, hiyo zambi usikaipitie tena kumutusi, kwa sababu wewe utakuwa ni mtu mwenye zambi kuzidi yeye. Maandiko kama ilisema ni kwa sababu ilijua wakati unagusa zambi ya mtu aliyoipitia unamfanya tena arudie kula alikotoka, na baraka inashinda kuendelea. Na baraka ingine ni mtu mmoya atainuliwa katikati ya batu 10, na batu bote wanajulikana kuwa pa ile fasi kazi iko inaendelea. Muungane, mkuwe mkono kwa mkono, museme kimoya, mupange kimoya, muishi pamoya, mukule kimoya na mulale pamoya, muone bitu kama vitabadilika.
Amen. Amen. Amen.
Lakini mkiwa na ndimi za kuachana, mkiwa na mafikiri za kuachana, hakuna kitu kitafanikaka mu maisha. Huyu kama anapanda, huyu anakuya anatosha, huyu anapalia, huyu anakuya anaongola na vyenye vizuri. Ndio kwa maana maandiko ilisema sisi tulipanda, lakini mnaota na vingine bila tukupanda. Bwana, inamaanisha nini? Haiko kusema ule alipanda tu ni ule mtu wa mapepo, wala ni wale mnaitaka manabii wa uongo. Mtu unaikalia paka manabii wa uongo, no. Au yu Nikodemo alisema sheria yetu inaua mtu kwa sababu gani? Hatuulizaki kwanza mtu kabla ya kumhukumu. Lakini sheria ya Yesu ilikuwa kwanza anatambua makosa yake, na ule mtu akishamuonya njo anamhukumu. Yuda alimhurumia na akamuonya, lakini Yuda hakuelewa. Ndio kwa maana Yesu alisema ingekuwa vizuri wewe na kuzalika ungezalikaka. Ile ilikuya ni juu ya kile kitu ye mwenyewe alijiamulia na alijifungia. Ndio kwa maana nilisemaka acha mtu ajitundike mwenyewe, lakini usipende we umutundike, acha tu ye moya kamba yake ajifunge mshingo. We pale uko ni pakisima, zambi ile uliyopitia. Kama leo unakumbuka kuna zambi unayo leo, witubu kwa jina la Yesu.
utaokolewa. Kama leo unakumbuka zambi yako ulishaitubu na hakuna hata moya, simamia pa ile fasi na usirudilie tena kutenda zambi, kwa sababu Yesu alisema usitende tena zambi ili magonjwa ile isikurudilie. Zambi ni kutambua na kurudilia kule tulitoka. Leo tuikale, tusirudie nyuma, tunywishe taifa ya Mungu maji, tunywishe batoto maji. Ile maji njo baraka. Nasema na familia, nasema na mtu moya, nasema na taifa. Ule atasikia atengeneze nyumba yake. Nasema na nyumba mtu. Bengine wanasemaka kanisa ni hivi gisi tuko hapa njo kanisa. No, kanisa maandiko nasema pale moya bawili beko banasema juu ya jina langu mimi Bwana niko pamoja nabo. Mama moya akikusanyisha watoto wake wawili watatu, anekala tusome Biblia, banaimbako banaombako, Bwana eko pale. Hii maneno uichugue na uitumikishe ndani ya familia yako, muungane mkwe mkimoya na mfanye vitu vikubwa pale, mtabarikiwa. Nitakwambia kuna familia moya ilinishangazishaka, nikupatie ushuhuda. Balikuwa naimba kwa hatua sana, balikuwa na watoto, balikuwa naimba watoto wanamke watatu na wanaume walikuwa hapo, lakini ile familia ilikuwa shida. Je, kama unabaona hautatambuaka ni bamwizi, hautatambuaka ni baje, balikuwa ini sana na mapendo sana, hautajuaka vya ndani wala hautasikiaka vya ndani, na abataitika budhaifu bwa mwenkwa ndani butoke nje wala busikilike, habakuwa naitika, balikuwa vile. Nasema juu ya familia yako, wakati balikuwa vile na balikuwa wanaipanga na kuikala, lakini hata kama bakafunga nduku yabo kwa sababu alienda alibaka ordinateur bakamufunga, lakini kwa kusema kwa taifa no, alipotea hatujui, bashajua kule alienda, ila wakati anatoka banakamata balipiga. Ili nishangazisha kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuvumbua familia yao yote gisi iko natembea, bali nisogeza karibu. Wakati nilikuwa karibu nabo sana, ndio wakanifundisha na kuniambia sio huko, sikia sikia, huyu anafaka hivi, ndio anatutesa sana mfamilia yetu, ni hivi ni hivi. Lakini wakati walianza kubisema pa watu, banasema alipotea. Siku alikuya beko nampiga fimbo, nilishuhudia banamupa discipline, usirudishe tena na usifanye hiki kitendo, fimbo ya kweli. Na ile kitu kisha kufanya vile, na badikala na uhuru yabo yote. Na mtu akiuliza basema ya alishaonekana ndio huyu, huyu mtu naye huyu anatembeaka tu, hatujui kama tutasema nini. Ndani yao banatengeneza, na ule mtu atanyooka, atatembea. Tusione kutoa makosa ya batu wengine, tusione kutoa makosa yetu, tusione kutoa mambo kumutu asiyostahili ili aibebe kukinywa. Bengi banashindwa kutubu. Kuna mtu aliniambiaka, papa, mimi nashindwaka kutubu kwa sababu nikitubu zambi yangu itakuwa ni mwimbo, itakuwa ni mwimbo. Alors anashindwa kutubu. Kwa hiyo tutengeneze, tutengeneze, tuarrange. Mimi najuaka kitu kimoya, na mwe ba mama babibi abo batumishi, babibi abo ba pasteur, na mwe muwe natengeneza na ndimi zenu ziwe jepesi kurumia na kusaidia batu. Nasema na mwe leo, musikuwe batu bakuikuwa babujito bujito bakujiweka fasi nyingine, mufanye batu bashindwe kumtambua Mungu.
Amen. Amen. Amen.
No, mukuwe batu bepesi kabisa, mukuwe batu bakupokelea batu bengine kabisa.
Amen, Papa. Amen.
Kunyumba yenu mutu ule mtoto wa Mungu akisogea pale, kama kwabo akulaki kwabo anachambuliwaka na zaraulikaka, lakini akifika kwenu mnampokelea na ile amani, anasema Yesu eko na kazi kwa maisha yetu, Yesu eko natenda kwa maisha yetu. Ni evanjili mwa munene sana ile, wewe hautatosha hata verse hiyo, ni evanjili mwa munene sana.
Amen. Amen.
Leo niko nasema kuna batu bengine leo balishafanya beko nafanya kazi ya Mungu kwa sababu balifukuzwa kwabo na bakapokelewa na batumishi, bakaikala bakakula bakakuwa sawa, kile kikabafanya basitoke kufanya zambi, ila banaikala na banasabu zambi yabo.
Amen.
Ule mtu ni mwenye kubarikiwa zaidi kuliko ule mtu anafanyaka makosa makubwa. Nasema tena mfano wa mwisho, Nasema mfano wa mwisho, nilikalaka na mtu moya alikuwa anatemwanyaka mambo ya ule alianza kutemwanyaka mabuloji mu Lubumbashi, alikuyaka Kolwezi mpaka fasi moya na kanisa yetu akakuya. Ule mtu akasema, nilikuwa na mtu moya mwanamke akachukia mtoto wa bwana yake na akasema ni mlozi. Vile alikuwa anateseka ule mtoto, alionekana kabisa ni mubaya, ni mchafu. Na kweli wakasema balozi ni bachafu bachafu sana. Huyu mtoto hata wanamwogesha atengamanaki akwaki mzuri, ni mambo gani yakufanyika? Ni bulozi kabisa huko. Akamuvenkre na Bwana. Bwana akasema kweli ni bulozi huyu. Tutafanyaje? Kwa ule mtu anatemwanyaga sana, njoo ule tumpeleke kule kule, baende wamtoshe kwanza bulozi. Wakati wakamupeleka, akasema hakuna shida, mnasema ni mlozi ndio. Akasema mbao mumwache aikale kwanza huko miezi 3, nitamirudishia naye niombe naye. Alikala kule ni balalamuka, Bwana mubariki, Bwana mulinde kwa jina la Yesu, kumunawisha, kumupa chakula. Juma moya baba yake akapita kule, akaona mtoto aishanenepa, akaona mtoto yuko na furaha, yuko anacheza na meza, akamwangalia, akasimama, akasema ni mtoto yangu ama ninafananisha? Wakati alimsogelea akasema, ah, man of God, mimi naangalia kabisa na bule buloji bulishatoka juu mtoto yangu akuwaka hivi. Maneno haiko maombi ilimponya, haiko maombi ilifanya kazi, lakini ni kumfanya ule mtoto asikumbuke maovu aliyotendewa na mama yake, asikumbuke mabaya alikuwa anajibiwa na baba yake. Na ile siku baba alisema, man of God, unaniponeshea mtoto kabisa. Asa hapana, siaisha maombi, nikwambia miezi 3. Sasa mimi naona alishapona. Tatizo moya, batu abendelee, abapande, abongezeke kama aubambii na kubafungula. Leo acha zambi, kesho acha zambi, kesho yake acha zambi, kesho acha zambi, kesho acha zambi. Baya mashini lituwaka. Sasa hii zambi leo, kama unamwambia mtu ache zambi, umwaminishe kuwa ametoka katika butumwa wa zambi. Unamwambia barikiwa, umwaminishe gisi ya ile baraka anaipokea na gisi itatokea kwa maisha yake, umufundishe. Utaona taifa iko ninde inabadilika, inashanje. Leo taifa beko sa beko na menopause, beko sa vile beko na kwashiorkor mukiro, hakuna kupanda, hakuna kuongezeka, mpaka taifa iko natafuta na ingine iko najiuliza, eske kusema lugha ni kufundishiwa? Ni kuanza kufundishiwa sema hivi sema hivi? No. Wala kutabiri ilfo bakusukume wanatabiriaka hivi wanafaka hivi? No. Ni wakati mtu eko nenda anapandishwa, anaongezwa, anafundishiwa, anatabiri na anaonesha. Mtu wote anayepita pembeni yangu, sio kudisifu, kwa sababu mnasemaka banadisifiaka, nasemaka kwa jina la Yesu. Mtu wote aliyoleta pembeni yangu, Bwana alinipaka alama moya, akaniambia yeyote atapita pembeni yako na utamhakikishia kazi inakuwa mwepesi, ingine ataendelea mwenyewe. Ni wakati ile utaona nagusiwa na roho ya Mungu na inaanza kutenda kazi ndani. Ukiona hiyo alama na unaihakikisha kweli inakuwa ndani pale, sema huyu mtu Bwana atamuongoza, kwa sababu roho ya Mungu anakuwa ni mwalimu na anakuwa anafundisha na anakuwa anatufariji. Batu bengine tunashindwa bafariji kwa sababu roho ya Mungu haina ndani mwao. Bwana abariki maneno yake. Amen.
Amen.
Amen. Mtumishi, Mungu akubariki Papa Rai.
Amen. Amen.
Ubarikiwe kabisa, ubarikiwe kabisa.